Ukuu wa Mwafrika. Mtu mweusi ndiyo mwasisi wa mambo yote. Simulizi zetu wamezifanya za kwao. Kwa sasa wanapambana sana kuaminisha watu ya kwamba Kemeti waliishi wazungu, wakati timeline ya Kemeti wazungu hawakuwepo kabisa. Na pichani ni moja ya malikia mwenye nguvu barani Afrika. Huyu anaitwa Malkia Makeda, Queen of Sheba. Hakuwa mnyonge, alipigana vita vingi sana na kushinda. Nyumbani kwao ilikuwa ni Ethiopia, Punt yenye maana ya ardhi ya watakatifu. Kwa Warumi kukosa habari, simulizi za Malkia Makeda wakaziingiza kwenye simulizi za Biblia. Kule wanamuita Malkia wa Sheba. Wanamuhusisha kuzaa na Suleiman, yani Solomoni, mtoto aliyefahamika kama Menelik wa kwanza. Na neno Menelik lina maana ya kwamba mtoto wa mtu mwenye akili, na mtu mwenye akili anayezungumzwa hapa ni mtu mweusi, Suleiman au Solomon. Na alikuwa mweusi, na mama yake Suleiman alitokea Afrika. Huyu alifahamika kama Bathsheba. Kasome wimbo ulio bora 156. Malkia wa Sheba ndiyo damu yake hiyo, inakuja mpaka kwa kina Menelik wa kwanza na baadaye Menelik wa pili, ambaye alipigana vikali na Waitaliano na kuwafundisha adabu. Ndio uzao huo huo ambao ulikuja kwa kina Haile Selassie wa kwanza, mpakwa mafuta, na yeye hakuwahi kushindwa vita. Itakumbukwa aliwashinda Waitaliano kwa mara ya pili mwaka 1935 mpaka 41. Na damu hiyo hiyo ambayo ipo mpaka leo Ethiopia ni moja ya sehemu takatifu, na kuna moja kanisa kongwe, yani Church of Lalibela. Ndiyo maana tunawakumbusha viongozi wa Afrika ya kwamba endapo Ethiopia imeanguka, basi fahamu Afrika imeanguka. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.